Siku zote ukiona vita imeweza kutokea na watu kushika bunduki na kuanza kugombana, hapa nataka nikuchukulie mfano. Yaani ukiona watu hadi wameanza kushikiana kukunja ngumi na kuanza kupigana ngumi, kutwangana yani, basi usifikirie kwamba vita ndio ilianzia hapo. Lakini hapo nyuma walianza kuzozana hasa kwa maneno. Mwisho wa siku kama tunavyojua, huyu akasema kwani vipi, kwani vipi, kwani vipi? Mwisho wa siku huyu akashika ngumi na kuanza kuonyesha. Sasa hii inatolea mfano kwa vita ya Ukraine. Hapa nataka nikufahamishe kwamba vita ya Ukraine na Russia haijaanza 2022. Vita hii imeanza tokea mwaka 2014 ndipo ilipoanza. Na vita hii inaweza ikapelekea matokeo mabaya hasa kwa anguko la dunia la kiuchumi kutokana na nchi hizi mbili, na zenyewe ni moja kati ya nchi ambazo zina washirika mbalimbali, hususan wapo wa China wanaowasaidia wenzao na Wamarekani wanaowasaidia wenzao, na hizo nchi zinazopata kusaidiana, hiki ni kitu ambacho tulipata kukiona mwaka 1939 hadi 1930 1945 kwenye vita ya pili ya dunia, na pia tulipata kuona mnamo mwaka 1914 hadi 1918 kati ya vita ya kwanza ya dunia, ambapo vita ya kwanza ya dunia ilipelekea anguko la kiuchumi tulipoenda kwenye Great Economic Depression, ambapo nchi zilizoumia ni zile nchi za Afrika ambazo zilikuwa uchumi wao ni mdogo. Siku zote nchi zenye uchumi mdogo ndizo zinaumia zaidi. Sasa kutokana na hili la Ukraine na Russia, hapa tunapata kuona ni kama inatengeneza picha ya vita ya tatu ya dunia kutokana na jinsi ilivyo. Vita inaweza ikawa ni ya kiuchumi, kisiasa, yote ni vita. Hapa ni kitu ambacho tupata kuona kwamba vita hizi za Ukraine na Russia ni vita ambazo ukisema ufuatilie chanzo kwa mwaka 2022 chanzo chake huwezi kukipata kabisa. Lakini ili upate chanzo inatakiwa urudi nyuma mwaka 2014, na video ambayo ninaelezea mwaka 2014 chanzo chake basi ipo hapa hapa Jepson Paul TV, nimepata kuelezea mwanzo mwisho. Utapata kupata ujuzi wote, kufahamu chanzo chote cha mwaka 2014, kwa nini waligombana na hii imekuja kulipiziwa mwaka 2022, kwa nini imetokea hivi. Hapo utapata kufahamu yote kabisa. Nimekuandalia video hiyo. Hii pia ni part 1, lakini tunaendelea nikikujuza mengi kuhusiana na vita ya Russia na Ukraine, kitu ambacho kinazidi kuifanya dunia isimame na kuangalia kwamba ni kipi kinachoendelea huko ambacho kinafanya dunia nzima isimame. Ni kwa sababu ya washirika wanaozisaidia, hususan ni upande wa NATO, ambapo tunapata kuona NATO wapo wa Marekani pale ambao wanaenda against kwa sababu wanafuata washirika wao kuwasaidia jinsi gani watapata ujuzi wa kupambana ili kusudi waweze kushinda. Hapa tunatafuta mbabe na mbabe siku zote wa kiuchumi huwa hapatikani kwa kisiasa tu, huwa lazima waingie vitani ili kusudi mshindi aonekane.